Uchebe, kwa mara nyingine tena karibu tuzungumze baada ya mechi sasa. Mlisema tutatafutana,
Yeah. Na nilikwambia, nilikuahidi kabisa kuwa tukivaa jezi nyeusi tutashinda goli 3 na kuendelea. So chini ya goli 3 kama tukivaa jezi nyeusi. Jezi ya machinjio, jezi ya mauaji, jezi ya kikatili kabisa. Young Africans ikivaa jezi nyeusi katika 100% inakuwa ni tofauti na Yanga ile ambayo unaifahamu. Inakuwa ni Yanga ambayo ya ukatili, yenye ujasiri mkubwa, yenye utulivu, yenye kuforce pointi 3 zenye kushiba kabisa. Yeah.
mmeridhishwa na kilichotokea. Kipindi cha kwanza ilikuwa hapa, kipindi cha pili hatimaye mkarejea katika hali ambayo tumeshaizoea kwa wananchi.
Tumelizishwa kwa sababu ni timu yetu, na pia katika kipindi cha kwanza haikuwa tabu sana kwa sababu tulijua kabisa hawa ni wa kwetu. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Kama ilivyokuwa swala la muda la kutetema, basi limekuwa swala la muda kupata pointi 3 muhimu zenye kushiba. Tumeenjoy pointi 3 zenye magoli matatu muhimu kabisa. Fiston Kalala Mayele akiingia golini na kuongeza kuwa top scorer wa NBC Premier League kwa goli 11. Tumelizika na tumeenjoy sana, tumefurahi sana kabisa.
Nimefurahi sana, ila leo hamjatetema, mlipiga simu pale.
Sana sana sana. Ni kawaida yetu kwa sababu striker mkubwa, na ukizingatia Fiston Haaland Kalala Mayele ni striker, yeah, worldwide striker.
Haaland tena. Hebu usimtaje huyo mtu.
Fiston Haaland Kalala Mayele.
Haaland usimtaje hapa.
Wewe sasa unamkopea na nani? Utamkopea na Fili?
Haaland anakufunga.
Fili yupo Clement Msizwa, ndo type yake. Huwezi kumfanisha na striker kama Fiston Kalala Mayele. Yeah. Kwa hiyo ndo maana tumeenjoy sana kwa Fiston Kalala Mayele. Ni mshangilia, ni mtu ambaye anabadilisha aina ya ushangiliaji, kwa sababu mtu mkubwa lazima awe na aina tofauti tofauti ya ushangiliaji. Unamwona Cristiano Ronaldo alikuwa na style yake ya kunaniu, ya kumwaga mikono, sio? Amekuja amebadilisha style ya kubembeleza. Sasa hivi tunaenda anasinzia kabisa.
Ile ya Msiza inaitwaje ile?
Ile ya Msiza, ile ya kuruka.
Kama anaruka ile.
Ndio hizo hizo tunasema kama Ronaldo tu.
Ronaldo.
Yeah, na siku zote watu ambao wana uchungu wa mafanikio lazima waangalie mastreka wakubwa duniani wanafanya nini. Kama striker mkubwa anapambana, anafanya kitu fulani, basi haina ushangiliaji, haina ya ufungaji, na ndio maana anaiga kuwa anawishi kuwa kama Cristiano Ronaldo, na ndio maana ana force na kufanya vitu kama vile. Yeah.
Polisi pengine kuna kitu aliwasumbua sana kipindi cha kwanza pale kabla hamjarejea kipindi cha pili.
Amna polisi hawakutusumbua sana, lakini ilikuwa ni utulivu ulikosekana ndani ya klabu yetu. Wale walioanza kikosi cha kwanza, utulivu baadhi ya wachezaji walikosa wakiwa nje ya boksi, nje ya 18. Pia walikosa ukatili ambao tulikuwa tumeuzoea wa jezi nyeusi. Na Emmanuel alivyorudi, Profesa Nabi aliwakumbusha kuwa mmevaa jezi nyeusi. Jezi nyeusi ni jezi za kikatili, lazima muwe makatili ndani ya lango, lazima muwe makatili ndani ya nje 18 ili mfanye vizuri na mweke ile desturi ya kuvaa jezi nyeusi. Uhalisia wa jezi nyeusi inatakiwa uonekane, alama tatu muhimu zenye kushiba zinatakiwa zionekane ndani ya jezi nyeusi, na ndio maana walivyorudi wakatupa magoli matatu ya mapema zaidi. Tumeenjoy, tumerelax, tumeenjoy soka, tumeona football, tumeona boli mpaka nikawa najiuliza hii ni Barcelona au Yanga? Mpira mkubwa, mpira mwingi sana.
Kwa hiyo jezi nyeusi zina siri ndani yake. Hapo nataka kutuaminishaje wana Yanga?
Wajue tu kuwa tukivaa jezi nyeusi ni jezi ya kikatili, jezi ya machinjio. Kwa hiyo wakae kwa kutulia, Simba, Yanga, Azam wajue kabisa hii ni jezi nyeusi, ni jezi ya kikatili sana. Wajiandae tu, ni jezi ya kikatili mno. Tukivaa jezi nyeusi inakuwa inabadilika. So Yanga ile ambayo umezoea wao. Hii ni Yanga kubwa kabisa. Yaani ukiangalia unasema Barcelona hii hapa. Yeah. Mpira mwingi mno.
Watu wanajaji pia kuhusiana na jezi nyeusi kwamba kwa nini kila siku hizo?
Kujaji lazima wajaji.
Japo ni ya kikatili mnasema.
Hii ni jezi ambayo unajua, nikwambie kitu kimoja. Hii jezi unaiona tunavaa, si unanielewa? Jezi ambayo tunavaa, viongozi wenyewe wameitoa. Ukivaa jezi nyeusi, unajua katika kila kitu kuna kitu ambacho mnakuwa mnapenda. Hata kama wewe kuna kitu chako ambacho unapenda, kuna nguo ambayo unapenda sana ukivaa. Kwa hiyo sisi kama Young Africans kwa msimu huu tumependa sana jezi nyeusi. Kwa hiyo tukivaa jezi nyeusi tunakuwa yani tuna ule morali wa kufanya kazi kisawasawa. Ndio maana tunakuwa makatili sana tukiwa nje ya lango. Tunakuwa makatili mno, wachezaji wanakuwa wana ile power kubwa kabisa, yani wana force namna gani inabidi tunaweza tukapata matokeo yenye kushiba. Sio yale matokeo ya Tigo Pesa. Huu sio ushindi wa Tigo Pesa. Ushindi hauna mbambamba.
Tena.
Ushindi wenyewe umenyooka kabisa. Sisi hatutumi mela, hatuhakikishi jina. Sisi tunafanya kazi, tumetuma kazi, tunapambana, tunafanya kazi na tunapata pointi 3 na tunatengeneza unbeaten nyingine.
Hii ya ngapi leo? Maana
Hii ni ya tatu, hii ni ya tatu.
ya tatu.
Kwa hiyo wakae kwa kutulia, hizi zinaendeleza, ni mwendelezo. Kama ile tuliishia 49, ndio tukaitengeneza ya 100 na 200.
Sasa alama tatu za leo, magoli matatu yanawafanya mzidi kusalia katika kilele cha ligi kuu soka Tanzania bara. Wananchi leo mnalalaje? Weekend hii Jumamosi.
Leo tunalala kwa kugalagala. Maana mimi kitandani sitolala, siwezi kulala. Au ndugu yangu unaweza kulala kitandani?
Mnagalagala.
Leo ni tunakesha, tunaisubiri fainali ya kombe la dunia.
Sawa.
Kwa sisi tumeipokea fainali kivingine.
Kivingine.
Yeah.
Leo mnakesha. Niwashukuru basi, niwatakie usiku mwema.
Asante sana.
Si La kumalizia lipo.
Kumalizia eh? Tumalize.
Tumemwona Fiston Kalala Mayele.
Tena.
Clement Mzize anaandikisha bao lake la pili kwenye ligi. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu akiendelea kumpa nafasi Clement Mzize. Clement Mzize ni striker mzuri zaidi hata ya John Bocco.
Mengine sasa.
Sio mengine kwa sababu umri aliokuwepo nao, kikosi cha Yanga kilivyo, anapata nafasi, anafunga magoli, fighting spirit yake na kuonyesha kabisa bwana mdogo akiaminiwa kuna sehemu atatufikisha kwenye nchi ya ahadi. Wana Yanga ambao tulikuwa tunamlilia striker mzawa ambaye atatufungia magoli. Unajua sisi kama wana Yanga tunaumia tunapomuona mzawa Bocco anafunga magoli kwa wenzetu Simba. Sisi tunatamani sana, sio mpaka tununue striker aje atufungie magoli, lakini bwana mdogo akifunga magoli taifa linamtegemea.
Na nyinyi mlikuwa mnatamani.
Yanga tunamtegemea, tukipita mtaani tunavimba bwana. Striker yetu hajafunga magoli kwamba hajapanda ndege ile hajafunge magoli. Katokea hapa hapa Morogoro, katokea wapi anafunga magoli. Kwa hiyo tunakuwa tuna enjoy.
Niwashukuru sana.
Tunakushukuru pia.
Na bila kusahau kabisa yule ndiyo kiboko ya Moses Phiri.
Huyo Mzize.
Ya Clement Mzize ndiyo kiboko ya Moses Phiri.
Clement Mzize
Kwa hiyo yule ndo kusindishwa naye. Wakome masuala ya kusindisha na Mayele.
Bana, haya maneno ya mashabiki wa Young Africans wakimaliza hivyo. Mimi ni Zaina Mohamed, Alhaji Zuberi Mputa nyuma ya kamera.